Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Popote ulipo mtu wa Mungu, tengeneza njia ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana, nyoosha mapito yake, maana Bwana yu karibu. Ndugu yangu, kutengeneza njia ya Bwana ni kuacha tu uovu, kuacha zambi na kuyafanya mapenzi ya Mungu na kutenda mema, na yote usiyotaka kutendewa usimtendee mwingine. Ndugu yangu, narudia tena, kutengeneza njia ya Bwana ni kuacha yote inayoitwa zambi, inayoitwa ubaya, inayoitwa chukizo mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kutenda haki, na yote usiyotaka kutendewa usimtendee mwingine mpendwa. Mabaya yote yale usiyotaka kutendewa usimtendee mwingine, na mazuri yote unayotaka kutendewa hapa duniani tendea wengine mpendwa, tendea wengine mpendwa. Hiyo ndio tumeitwa, hiyo ndio tumeitwa kwa hayo, tuyafanye mema hapa duniani, tuishi mema, tutende mema na tufe na mema. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo ulimwenguni nzima, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kukumbusha tena mpendwa, popote ulipo, mtu wa Mungu, zidi kutenda mema, zidi kudumu kwa kutenda mema mpendwa, dumu kwa kutenda mema, dumu kwa kutenda haki, dumu kwa kukimbia uovu, kukimbia ubaya, kukimbia tamaa yote ya dunia, tamaa yote ya mwili, yote unajua yako chukizo mbele ya Mungu mpendwa, kuyaacha na kuyakimbia na usiyarudie tena. Dumisha upendo katika huyu Mungu, dumisha upendo kwa kutenda mema, kwa kuishi na mema siku zote za uhai wako mpendwa. Wateule wa Mungu, watu wa Mungu, dunia hii ndugu yangu, hamuna faida na hamuna cha kujivunia. Faida iko tu kwa yule anayetenda kazi ya Mungu, anayetenda mema, anayeishi mema na anayefanya mema hapa duniani. Ndugu yangu, utalipwa kwa yale mema unayoyafanya hapa duniani, na hayo ndio yatakuandalia kesho yako ndugu yangu. Hii safari ya wokovu hii ndugu yangu ni kutenda tu mema, ni kukimbia uovu, kukimbia dhambi, kukimbia uasi wa aina yote, tamaa ya mwili, tamaa ya dunia, kuyaacha mpendwa, na kumuona Mungu tu kwenye maisha yako, kumuona Yesu kila siku ya maisha yako. Uwe na Yesu popote pale mpendwa, uwe na Yesu popote uendapo, popote uwe na Yesu, sehemu yote, mazingira yote, popote pale mpendwa, uwe na Yesu kwa kutenda mema, kwa kutenda haki, kwa kukimbia uovu na ubaya. Yesu wetu popote alipokuwa amekwenda alikuwa ametenda mema, na akatuachia na sisi tutende mema, tuishi mema na tuendelee na mema, ili tumalize mwisho wetu salama. Ndugu zangu, bila kukawia, kichwa yetu ya neno ya leo tena inasema hasara kwa ajili ya huyu Yesu. Hasara, kupata hasara kwa ajili ya huyu Yesu. Mpendwa ndugu yangu, baba, mama, kijana, dada, mzee, popote pale mulipo, watu wa Mungu, tukubali kupata hasara kwa ajili ya huyu Yesu katika mambo yote mpendwa, mambo yote tunayoyaishi hapa duniani, ya mwilini na ya rohoni mpendwa, tukubali hasara, kupata hasara kwa ajili ya huyu Yesu. Huku kwa Yesu ndugu yangu, huku ni hasara. Kama ukubali kupata hasara, Kuacha vyote na kumfuata huyu Yesu. Hii njia ya wokovu ndugu yangu iko ngumu sana kwako. Hii njia ni watu waliokubali kujikana kabisa na kuacha vyote, kuacha tamaa ya mwili, tamaa ya dunia, na kujua ni wapi wanapokwenda. Ulipotoka ndugu yangu, usipangalie, angalia unapokwenda ni wapi. Angalia unapokwenda ni wapi. Kila siku ndugu yangu, jua leo yako mpendwa, njoo itajulisha kesho yako, njoo itaonesha kesho yako itakuwaje. Leo yako njoo ile yale yaliyopita mpendwa, achana na yaliyopita. Leo yako ikoje na Mungu? Leo yako inamshuhudia Mungu? Leo yako inashuhudia uko na Mungu na uko Mungu, uko na Mungu popote pale. Ndugu yangu, kubali kupata hasara. Watu wengi wa Mungu sasa hivi hawakubali kupata hasara kwa ajili ya huyu Yesu. Yaani wanataka wafaidike dunia, wapeleke mwili, wapeleke kila kitu kyote kinachojitokeza duniani wawepo. Ndugu yangu, katika huyu Yesu kamwe hatutampendeza. Kubali hasara, kubali kuchukia mwili, kubali kuchukia tamaa ya dunia yote. Ukipenda dunia na ukipenda Mungu, kuna kupenda mwili, kumpenda huyu Kristo, huyu Mungu haimo ndani mwako, haimo kabisa. Inabidi ukubali hasara, uchukie huyu mwili kabisa, tamaa yote ya mwili uyaache, tamaa ya dunia yote uyaache, ili sasa umfuate huyu Mungu na utafaidika kwa huyu Mungu na utampata huyu Yesu. Ndugu yangu, ni kama vile tutasoma kichwa cha neno katika kitabu chake cha Wafilipo mstari wake wa 3 sura yake ya 7 hadi 8. Huyu ni mtume Paulo, huyo alikuwa ameandikia Wafilipo. Aliwaambia ya kwamba alikubali kupata hasara, alikubali kupata hasara ili ampate huyu Yesu. Alikubali kuacha yote katika mambo yake yote aliyokuwa anayafanya hapa duniani. Alikubali hasara, hasara alikubali ili kumpata huyu Yesu. Alikubali hasara kwa ajili ya huyu Yesu. Alikubali vyote kuviacha, alikubali kuacha yote alikuwa navyo, mazuri yote na yote alikuwa ameyatenda, amekubali kuyaacha, kudharauliwa, ili ampate huyu Kristo, huyu Yesu. Ndugu yangu wapendwa, kubalini hasara watu wa Mungu. Tujue jinsi ya kumwabudu huyu Mungu katika roho na kweli, na hapo Mungu atatusaidia, na hapo Mungu atatuonekania katika safari ya wokovu. Sikia jinsi kitabu cha Wafilipi mstari wa 3 sura yake ya 7 9 8 nasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Unasikia ndugu yangu, mambo yote yaliyokuwa faida kwake mtume Paulo, mtume Petro anasema mambo yote aliyoona kuwa faida kwake alihesabu hasara, alikubali hasara kuachana na mambo yote ili amupate huyu Kristo, ili awe na huyu Yesu, ili huyu Yesu ashuhudiwe ndani mwake, ili amtangaze huyu Yesu popote pale, awe na Yesu wake. Akakubali hasara ya mambo yote. Ndugu yangu wapendwa, tukubali hasara wapendwa, tukubali hasara. Acha mwili na tamaa yake. Mwili hautaridhisha mwili milele. Mwili na tamaa nyingi sana, wa mama, wa baba, vijana. Ole sana ukipenda hii mwili, usipokubali hasara, usipokubali kujitoa kwa ajili ya huyu Yesu, uache vyote, tamaa yote ya mwili, mambo yote mwili nayo yaone inapendeza. Ndugu yangu, uyakubali hasara. Watu wakuone umechanganyikiwa, Umepagawa kwa ajili ya huyu Yesu. Ndugu yangu, hacha wanadamu wakone hivyo. Wanadamu hawa sio kitu kwako na watakusaidia chochote. Mwanadamu ni wa kweli ni yule anayekwambia ndugu yangu, hayo unayoyafanya sio sawa, haya maisha unayoyaishi sio sawa, hii muonekano wako sio sawa, hii tabia yako sio sawa, hii matendo yako unayoyatenda hapa duniani sio sawa, haya yote unayokimbizana nayo hapa duniani ndugu yangu sio sawa. Mtafute Yesu, bado anapatikana. Mtafute Yesu wapendwa, tafute Yesu, bado anapatikana. Acheni uovu, acheni ubaya, acheni dhambi zenu, acheni mauaji, acheni uchawi, uongo, wizi, tamaa, uzulumati, uzinifu, usharati, uchonganishi, ndugu yangu, ulevi, ufisadi, yale yote unajua ni hasara ndugu yangu. Acha yale yote ndugu yangu, hatakusaidia kitu. Mukamata muda mwingi mpendwa, kwa kutafakari matendo ya Mungu, kwa kutafakari uzuri wa Mungu na upendo wa Mungu. Ona vitu vyote ni duniani ni mavi, ona ni bure. Bila huyu Yesu, ona ni bure. Dunia kweli wapendwa, bila huyu Yesu ni bure. Utajiri bila Yesu ni bure. Vitu vyote unavyoona vya thamani kwako bila huyu Yesu ni bure. Mafanikio bila Yesu ni bure. Wao utabiriwa bila huyu Yesu ni bure. Mutafute Yesu, utakuwa umepata yote mpendwa. Tafuta kuwa na Yesu wa kweli, kuwa na huyu Mungu wa kweli, huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu muumbaji wa nchi na vyote, huyu Mungu wa baba wetu wa Yesu Kristo. Pata huyu Mungu, utakuwa umepata vyote. Ndugu yangu, angalia vyote unavyokimbizana navyo hapa duniani ni vya muda mtupu, ni vya muda kitambo. Mafanikio, utajiri, pesa, maendeleo, yote ni bure bila Yesu. Yote ni bure bila Yesu. Hakuna maendeleo bila Yesu. Hakuna mafanikio bila Yesu. Hakuna baraka bila Yesu. Ndugu yangu, kimbia uovu, acha uzinifu, acha usharati, acha uchawi, acha uongo, acha kuteta watu, acha uchonganishi, acha wizi, acha kudhulumu watu, acha ufisadi, acha ulevi, acha kutukanana. Mtu wa Mungu, hatukuitwa kwa vile vitu. Tuliitwa tutende mema na tuishi mema na tutafute amani na watu wote. Bila hiyo hatuwezi tukampendeza huyu Mungu. Ndugu yangu, jua ya kwamba ubaya yote unayoyafanya unakuwa umeharibu amani ya wengine, na hapo kweli haumpendezi Mungu milele na upendeza wa wanadamu. Yote mabaya unayoyafanya hapa duniani unakuwa umeharibu amani ya wengine. Na Yesu anatushauri, Biblia inatuambia tutafute kuwa na amani na watu wote. Sasa jua ya kwamba unapoishi kwenye ubaya, unapoishi kwenye dhambi, unapoishi kwenye tabia yote, mwenendo yote, hali yote mbaya, unakuwa unapoteza amani ya wengine, na Mungu pale iko mbali na wewe. Tafuta amani mpendwa, acha dhambi zako, acha yote, kubali hasara kwa ajili ya kumpata huyu Yesu. Kubali hasara mpendwa. Sikia mstari wake wa 8 kisa anasema, naam, zaidi ya hayo na ya hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua huyu Kristu Yesu Bwana wangu. Unasikia, katika mambo yote aliyaona ni bure, alikubali hasara ili kumjua huyu Yesu, ili kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Manake uzuri hauwezi ukalinganisha na chochote, Hauwezi ukapimanisha uzuri wa Yesu na chochote. Alikubali hasara ya mambo ya dunia, alikubali hasara ya mambo ya mwili Mtume Paulo kwa uzuri ulio ndani ya Yesu Kristu Bwana wetu. Ndugu yangu, kubali hasara, kubali kuacha vyote, kupata kuwa na huyu Yesu, kuwa na huyu Yesu. Kubali hasara, mtu wa Mungu, kubali hasara kwa uzuri usio na kiasi. Huyu Yesu wetu ni mzuri sana, na ukimupata uzuri wake utaona hauna kiasi, hautalinganishwa na kitu chochote. Ndugu yangu, acha maisha ya dhambi, maisha mabaya, tafuta Yesu, bado anapatikana. Kubali hasara, acha vyote vya dunia, havina faida hivi vitu vya dunia. Mwili yo ina faida, faida tu ni kwa yule anayekimbia dhambi, anayetenda haki, anayetenda mema hapa duniani. Huyo ndio mwenye ana faida, na huyo ndio wa thamani, huyo ndio wa thamani, anayetenda mema, anayeishi kwa haki, asiyetakia wengine mabaya, yote asiyotaka kutendewa hawezi katendea wengine, anayetendea wengine haki, huyo ndio wa faida na wa thamani hapa duniani. Ndugu yangu, kubali kuwa na hasara kwa ajili ya huyu Yesu, na utakuwa na amani isiyo amani yenye hawezi kulinganisha na vitu vyote hapa duniani, ambayo kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Unasikia, kwa ajili ya huyu Yesu amepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi. Aliona vitu vyote vya dunia, uzuri wa dunia, mwili, dunia hii, mambo yote, utajiri, maendeleo mnayoyaona, maendeleo, mafanikio mnayoona, mafanikio yale yote mnayokimbizana nayo, bila huyu Yesu ni bure. Mtume Paulo aliona ni kuwa ni mavi. Wewe unaona unakimbiana nao na mautajiri, unakimbiana kukimbizana mafanikio, au kimbia kwa kumtafuta huyu Yesu, au fanya bidii kwa kumtafuta huyu Yesu, ila unafanya bidii sana kwa kutafuta mafanikio, mambo ya dunia, mambo ya kuharibika. Ndugu yangu, yale ni mambo uliyopita na muda. Jua huyu Mungu, ukimpata Yesu unapata yote kwenye maisha yako. Acha maisha ya dhambi ndugu yangu, acha maisha ya uovu, tenda mema, ishi maisha ya haki. Acha yote chukizo yote usiyotaka kutendewa, usitendee wengine ndugu yangu, ili upate huyu Kristo. Na Mungu akubariki, na Mungu akuonekanie katika mambo yako yote unayoyafanya. Uyahesabu kuwa ni mavi, uyahesabu kuwa si kitu, uyaone dunia hii na mambo yake yote, utajiri wa dunia yote bila huyu Yesu ni mavi. Kuwa na vyote hapa duniani, kujulikana, kuwa na walinzi duniani bila huyu Yesu, kujulikana mkila njia yoyote bila huyu Yesu ni mavi ndugu yangu. Utajiri na uzuri na thamani yako ni kuwa na Yesu, kuwa na huyu Yesu ndani mwako. Huyu Yesu atawale maisha yako milele, siku zote za maisha yako. Na Mungu akubariki, na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.